Yangu sio kuimba watu wanishangilie, furaha yangu sio kuimba watu wanitunze.
Atakushindia Yesu mwambie.
Amesema jamii hivi sasa imejaa fikira za utendaji makosa, hivyo wanadini wanaweza kutumia njia za busara kupitia maamrisho ya Mungu ili kuondokana na mawazo ya kishetani.
Anatoa maelekezo ili tuweze kuishi maisha bora, maisha ya amani, maisha ya utauwa. Anasema kabla ya mambo yote anataka dua ifanyike, maombi na shukurani na maombezi.
Naye mbunge wa jimbo la Chumbuni ambaye alipata nafasi ya kutoa neno katika tamasha la kuiombea nchi amani, aliwashauri viongozi wa madhehebu mbalimbali kuondoa tofauti zao wakati wanapohubiri dini ili kuepusha matatizo yanayoweza kujitokeza.
Na jinsi gani mmejitoa kwa ajili ya kuiombea nchi yetu ya Zanzibar amani na utulivu. Kusema kweli, nataka na nyinyi kama wanakwaya pia na nyinyi mjipongeze kwa hilo ambalo mmelifanya.
Katika tamasha hilo lililoandaliwa na Mwenge FM Radio na kushirikiana na Jumuiya ya Waimbaji wa Injili Zanzibar, pia lilihudhuriwa na mkuu wa wilaya ya Mjini ndugu Marina Thomas. Nikiripoti mimi ni Farida Idi wa ZBC.